Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Hotuba yetu ya leo tutakumbushana a'malu ya'dilu thawabuha alhajj, amali ambazo Muislamu akizifanya thawabu zake anazopata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinalingana na thawabu unazozipata ikiwa utakwenda kufanya amali ya hija. Kila mmoja anajua ya kwamba amali ya hija ni amali tukufu na malipo yake ni kusamehewa madhambi yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man hajja lillahi falam yarfuth walam yafsuq raja'aka yaumi waladathu ummuhu, yule ambaye atakwenda kufanya amali ya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alipokwenda haji asilete vitendo vya ufasiki wala asilete mambo yoyote ya madhambi madhambi, basi rajaa kayaumi waladathu ummuhu, anarudi kwao, anarudi katika nchi yake, anarudi nyumbani kwake kama ile siku aliyozaliwa na mamake. Ina maana unakuja huna dhambi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali, utakwenda kuhiji vizuri kama ulivyofundishwa, basi hija hiyo haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo. Sasa katika dini yetu kuna amali utakwenda kuziona ni ndogo ndogo, lakini amali hizo ukishikamana nazo thawabu zake zinalingana na thawabu anazozipata yule mwenye kwenda hija. Wewe kwa hapa hapa Malindi, hata hapo Kilifi pia hukwenda, paine utoke nyumbani uje hapa msikitini urudi hatua 10, 15, lakini wapata thawabu zinazolingana na amali ya nini? Ya hija. Ndugu zangu Waislamu, mtu ambaye aliyekwenda haji hurudi akiwa ni tohara, ametwahirika na madhambi, ametwahirika na maasi, anarudi akiwa amepewa ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba siku ya Kiyama malipo yake ni pepo. Anatembea katika ardhi kama kwamba yeye yuatembea peponi, yuko twahara kama mfano wa malaika, kwa sababu malaika hawana makosa. Na yeye pia ameambiwa ya kwamba ikiwa atakwenda kuhiji, hija yake ikakubaliwa na Allah, basi huwa ni kama siku aliyozaliwa na mamake, hana madhambi kabisa. Hili lafaa kwetu sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia malipo haya tunapokwenda haji, na tuzidishe twaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa tuna uwezo tusitosheke na haji moja peke yake. Ikiwa una uwezo umekwenda haji na mwaka mwingine waweza kwenda, basi vile vile rudi ukahiji tena, kwa sababu ni amali ambayo ina malipo makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali hii ya hija malipo yake yamekuwa ni mengi kabisa, lakini kila mwaka wewe utakwenda mara moja. Huwezi kwenda haji mara mbili kwa mwaka, huwezi kwenda haji mara tatu kwa mwaka. Ni mwaka mmoja ndio unaruhusiwa kwenda haji. Vile vile mwanadamu hata kama atakuwa na pupa vipi kwenda kufanya amali ya hija, hija zake haziwezi kufikilia idadi ya miaka yake. Hata ukenda hija vipi wewe kwa uhai wako, hija utakazokwenda haziwezi kufikia idadi ya miaka yako. Laiti mwanadamu atakwenda kuhiji hija 50, lakini bila shaka umri wako utakuwa unazidi miaka 50. Hija utakazohiji zitakuwa ni kidogo. Lakini kuna amali ambazo ukizifanya wewe mwanadamu, basi hija zako, thawabu utakazozipata za haji zitakuwa zinazidi umri wako. Sasa ni wajibu wetu kila mmoja katika sisi ajaribu kushikamana na zile amali ambazo akizifanya thawabu zake zinalingana na amali ya hija. Amali ya kwanza ni adaul umra fi Ramadhan. Muislamu akenda akatekeleza au akenda akafanya amali ya umra Maka katika mwezi wa Ramadhani. Amali hii ya umra thawabu zake utakazozipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinalingana na thawabu anazozipata yule aliyekwenda haji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, umratun fi Ramadhan ta'dilu hajja, umra katika mwezi wa Ramadhani thawabu zake zinalingana na thawabu za haji. Wa fi riwaya ta'dilu hajja ma'i, mtu mwenye kwenda kufanya amali ya umra katika mwezi wa Ramadhani, basi thawabu zake hulingana na hija mtu aliyeifanya pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni amali ya kwanza ambayo Muislamu akiifanya katika mwezi wa Ramadhani, akenda akafanya amali ya umra, thawabu atakazopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zinalingana na thawabu za hija. Ndio ukaona watu wengi hupenda sana kwenda kufanya amali ya umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanakwenda kutafuta thawabu nyingi ili mizani yao ya kheri iwe mzito siku ya Kiyama, wapate kwenda kuingia peponi. Amali ya pili inaolingana thawabu zake na thawabu za haji ni Muislamu kuwa na tabia yule aliye na nafasi kuhijisha Waislamu wenzake. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukundua una mali, basi ukawa wewe utakuwa unamchagua Muislamu mwenzako, mwaka huu nataka nikufadhili, mwaka huu nataka nikuwezeshe, mwaka huu nataka nikupatie pesa, wewe wende haji ukahiji. Utakuta aliyekwenda ni mwingine, wewe uko Malindi umekaa nyumbani kwako, lakini thawabu atakazopata yule za haji ndizo thawabu utakazopata wewe hapa uliopo. Kwa sababu gani? Wewe ndiye uliomwezesha kwenda kufanya amali hiyo ya haji. Kwa yule ambaye kwamba ataka thawabu za hija azitafute kwa watu, kwa kuwahijisha Kwa kuwasimamia yale matumizi yao kwenda mpaka kurudi. Muislamu atakayefanya hivyo, tanalu thawabul hajj, utapata thawabu za hija, wa anta qa'idun fi baitik, na wewe umekaa nyumbani kwako, lakini thawabu za hija utazipata pale pale nyumbani kwako. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikiwa wewe umekwenda haji lakini nafasi unayo, mwezeshe na mwenzako pia aende haji, utapata thawabu za haji ukiwa pale pale nyumbani kwako umekaa. Na sisi wakati wowote kama Waislamu yataka tufikirie huko mbele tunapokwenda, kwa kubeba zawadi ambazo zitakwenda kutufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hija yako waweza vile vile uliomwezesha mwenzako kwenda, ukabadilisha thawabu zako zikawafikia wazazi wako. Nia yako, mimi namfadhili huyu Muislamu mwenzangu ende haji, lakini e Mungu, thawabu zitakazopatikana kwa hija hii nataka ziwafikie wazazi wangu. Hiyo ni sadaka umetoa, umewafanyia ihsani wazazi wako wangapi? Wawili. Ni kama vile unapotoa sadaka ukatoa shilingi 1000, 500, ukasema hizi 1000 anampatia huu Muislamu mwenzangu sadaka, lakini Mwenyezi Mungu, thawabu zake ziwafikie wazazi wangu. Kwa hivyo tusikae nyuma, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tuinue hatua za kufika mbele siku ya Kiyama katika maisha milele, twende tukastarehe kwa yale mazuri tuliyoyafanya hapa duniani. Kwa hivyo hii ni amali ya pili ambayo Muislamu akiifanya thawabu zake zinalingana na thawabu za yule aliyekwenda haji. Amali ya tatu ni almuhafadha ala salati al-ishraq, Muislamu kuhifadhi swala ya ishraq, swala ambayo kwamba imepuzwa na Waislamu wengi, swala ambayo inadharauliwa na Waislamu wengi. Kisha kuswali fajri mbio, kitandani wajifunika shuka walala, lakini wajitia hasara. Kuna hasanati nyingi. Laiti baada ya swala yako ya fajri ulikaa usitoke mpaka jua likachomoza, kisha ukaswali swala sunnatul ishraq, we umebeba hasanati nyingi kabisa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wachache leo hii tumfikia mahala, ikisha kuswaliwa fajiri pale tamuona khadimul masjid tayari amesimama, funga madirisha, funga madirisha mbele, funga nyuma kule, anza kufunga mlango wa nyuma. Ina maana anawaambia haya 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 haya, tokeni, tekuona mtu msikitini, piga kufuli mpaka 6:15, 6:30 adhuhuri ndio msikiti kufunguliwa. Twapoteza hasanati nyingi. Lakini kwa upande wa pili, yafaa wenye msikiti wafanye hivyo, kwa sababu hata wakiuwata wazi hakuna mwenye kubakia msikitini, na jamaa wakipita wakiona madirisha ni wazi na milango wataingia ndani, mambrifai yataenda na saa zote zitakwenda, kubidi wafunge. Lakini laiti Waislamu wataamua kuifanya ibada hii inavyotakikana kama Mtume alivyotufundisha, baada ya salati alfajri Waislamu hawatoki. Wenye kusimamia misikiti hawatojaribu kuwatoa Waislamu ndani ya misikiti, wataweka misikiti wazi, watajua hawa hawatoki, hakuna mwizi atakuja kuiba hapa, watafanya ibada hawa Waislamu hawatoki mpaka saa kadhaa, hapo watakuja kufunga msikiti. Lakini swala hii Waislamu wameidharau, salatul ishraq, na anayeswali huonekana sijui atoka wapi huyu, ni shekhe sana huyu, uwalii sana huyu. Kumbe salatul ishraq ni swala ya kila Muislamu na ina thawabu nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali ya tatu ambayo kwamba thawabu zake hulingana na thawabu za haji ni salatul ishraq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man salla al-fajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hajja wa umrah. Kale ya neema hiyo Mungu anavyotupenda. Mtume asema mwenye kuswali swala alfajiri kwa jamaa, baada ya swala alfajiri, thumma qa'ada, kisha mtu yule aliyeswali fajiri akakaa pale msikitini, yadhkurullah, akawa anamtaja Mungu, hatta tatlu ash-shams, mpaka jua likatoka, thumma salla rak'atayn, kisha akasali raka mbili, kanat lahu ka ajri hajja wa umra. Muislamu huyu atapata malipo ya haji, atapata malipo ya yule aliyekwenda kufanya amali ya umra. Ndugu zangu Waislamu, Allah tupenda sana sisi Waislamu. Mungu hataki sisi tukaingie motoni, lakini turudi pale pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, mimi nawashika nikiwavuta musiingie motoni, lakini mna lazima mwende mkaingie motoni. Mambo rahisi haya, hutoi jasho, lakini utatoka mbio na imamu wa msikiti huo, ikiwa swala ile alfajiri atasoma sura ndefu, utahama kabisa pale msikitini wewe, ukaswali msikiti mwingine, una haraka haraka zako akimbilia wapi? Wakimbilia kitanda kwenda kulala. Haraka zako akimbilia wapi? Wakimbilia kahawa utungu. Kuna sehemu, kuna maskani, baada ya salatul fajri huwa kwa kahawa uchungu pale watu wakinywa, wakimbilia hapo, hutaki kukosa kile kijiwe, lakini wapoteza thawabu nyingi. Laiti ungekaa pale msikitini baada ya swala alfajri ukamtaja Mungu, na jua likitoka ukaswali raka zako mbili, umebeba hasanati nyingi sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Riwaya ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man salla alfajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu kaajri hajja wa umra tamma tamma tamma. Mtume akarejelea mara tatu, utapata malipo ya haji iliyotimia, utapata malipo ya umra yaliyotimia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujaribuni sana kuhifadhi salatul ishraq kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate malipo mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena hadithi nyingine, man salla salata subhi, mwenye kuswali swala ya subuhi, fi jama'atin, kwa jamaa, thumma thabata, kisha Muislamu yule aliyeswali swala alfajiri kwa jamaa akathubutu pale aliposwali, kwa maana akabakia pale pale, hata yusabiha lillah, mpaka akamsabihi Mungu, subhata dhuha, kwa kuswali swala ya dhuha, kana lahu kaajri hajin wa mu'tamirin taman lahu hajjahu wa umratahu. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii, twapita, twaenda kwetu, twaenda mjini kwetu, hapa si kwetu, ni mapito haya, kama vile Mtume alivyosema, ishi hapa duniani, kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabili, kuwa hapa duniani kuwa ni kama msafiri tu au mpita njia. Kwa sisi tuondoka, tutafuteni zawadi kwa kila mbinu, ili siku ya Kiyama tuwe na zawadi nyingi tulizozibeba ambazo zitakwenda kutusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali ya tatu ambayo thawabu zake zinalingana na thawabu za yule aliye hiji au aliyekwenda kufanya amali ya umra ni Muislamu baada ya salatul fajri atulie pale aliposwali, amtaje Mungu mpaka jua likitoka, aswali raka zake mbili. Hapo ndio sasa akaangalie shughuli zake nyingine akafanye. Suna hii wamekuwa ni wachache man ya'malu biha, wenye kuifanya Fi kathiri min almasajidi, katika misikiti mingi sunna hii wanaoifanya ni wachache sana. Kwa nini wamekuwa ni wachache? Kwa sababu nyingi, lakini moja katika sababu zinazowafanya Waislamu wasiswali sunna hii, as-sahru ila saa mutaakhira min al-laili, ni kule watu kujipamba na tabia ya kukesha usiku, watu kujipamba na tabia ya kuchelewa kulala. Na hili moja kwa moja, ikiwa utalala kuchelewa, bali wewe utakuwa mvivu kukaa msikitini mpaka jua kutoka. Tena ikiwa hiyo swala alfajiri ulikwenda kuswali, utakwenda kuswali na mguu kama uliovuta, uliotumia madawa ya kulevya, huku wayoyoma, wangoja imamu atoe salamu upate kutoka mbio, ukafanyeje? Ukalale. Kwa sababu gani? Ulilala saa 7, saa 8, saa 9 ndio wewe kulala. Hii ni sababu kubwa sana inayowafanya Waislamu leo baada ya sala alfajiri wasikae pale msikitini, wakimbilie majumbani kulala, kwa sababu wanachelewa kufanya nini? Kulala. Subhanallah. Mungu atuhifadhi, Mungu atuongoze, lakini tufika mahala pabaya. Waislamu Ramadhani hii ile saumu wanafungua kwa moshi, fegi, wanafungua kwa ile uraibu mwingine mzito wa fegi, kibomu. Baada ya hapo wanakula wakashiba, baada ya kushiba jaba mpaka masaa 8. Hebu niambie, huyu atainuka akasali alfajiri kweli? Ndio mmoja juzi napita maskani hapo, ana mimi ustadhi, ndio tuna maswali hapa, sitakuuliza. Swali gani? Asema huyu mwenzetu aseme jana ameona Lailatul Qadri. Subhanallah. Ameona nini? Lailatul Qadri. Nikamuuliza, bane, wenzako asema umeiona Lailatul Qadri, ni kweli? Ustadhi, niliiona bwana. Iko rangi gani? Anapa rangi ya yellow yellow hivi ya kungarangara kidogo hivi. Wenzako alikuwa ustadhi huyo alipiga jaba likamshika huyo. Lailatul Qadri haionekani jamani. Huioni kwa macho. Ni ule usiku ukupitie katika amali njema basi, lakini sio itatoka mwangaza ati kuna umeme utapiga, hakuna hilo. Mungu asema inna anzalnahu fi lailatil qadri, usiku wa cheo. Sasa mtu ankula jaba jamani mpaka saa 8 saa 9, mkweli atainuka alfajiri aswali huyu? Na akiinuka akiswali mkweli atakaa tena msikitini? Hakai, atakwenda kufanyaje? Kulala. Kwa sababu gani? Yuasinzia. Mwingine amekesha kwa kera, mwingine karata, mwingine kwa dumna, mwingine alikuwa shabiki usiku zima, ashabiki Arsenali na Manyu. Hebu niambie sasa. Kwa hivyo kukesha usiku ni sababu inayowafanya Waislamu wasiweze kuamka mapema kuswali fajiri, na wanaoinuka kuswali fajiri ni sababu inayowafanya wao baada ya kutoa salamu hawawezi kukaa msikitini, lazima wanakimbia wanakwenda kupunguza nini? Usingizi. Kwa ndugu zangu Waislamu, iko haja kubwa sisi kuhifadhi sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ina matunda makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja ajaribu kutafuta sababu ambazo zitamwezesha ili apate thawabu hizi kubwa, thawabu za haji na umra, na yeye uko kitandani kwake au yuko nyumbani kwake. Na hizi hazipatikani bila ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala anavyotakikana kutuiwa. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna swala Waislamu huuliza. Mtume amesema mwenye kwenda msikitini kuswali swala alfajiri kisha akakaa mpaka jua likatoka, je, akakaa mpaka jua likatoka, huyu atapata thawabu za haji na umra tena ziliyetimia. Lakini je, huyu mwanamke ambaye kwamba yeye yuko nyumbani, swala yake ya fajiri ameiswali pale nyumbani, na baada ya kuswali hakuinuka pale kwenye mswala wake, alikaa pale pale akamtaja Mungu mpaka jua likatoka, akaswali raka mbili pale. Je, huyu naye mama atapata hizi hasanati? Maulama Wakenda wakasema hakuna dalili inayoonyesha moja kwa moja kwamba huyu mwanamke nyumbani atapata hasanati kama hizi, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema swala ya mwanamke kwenye mswala wake nyumbani kwake khairun min salatiha fil masjidi, ni bora kuliko swala ya mwanamke yule kwenda kuswali wapi? Msikitini. Wakasema kwa hadithi hii wanazuoni wasema tunaonelea sisi ya kwamba huyu mwanamke pia hata kama uko pale nyumbani kwake, madamu kisha kuswali fajiri amekaa akamtaja Mungu mpaka jua likatoka akaswali, huyu naye pia atafanyaje? Atapata. Lakini hakuna hadithi au dalili iliyokuja moja kwa moja kumtaja huyu mwanamke. Hadithi iliyoko ni yule mwenye kwenda wapi? Msikitini. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii kushikamana na swala hii ya baada jua kutoka, ili tupate hizi hasanati nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali ya pili ambayo inalingana thawabu zake na haji na umra ni hudhuru durus wal muhadharat fil masajid. Waislamu kuhudhuria madarasa na mihadhara misikitini. Utakuta ni jambo dogo, yale yale kila siku atantoke, lakini ukatoka nyumbani kwako ukaja msikitini kuja kusikiliza darsa, ukatoka nyumbani kwako ukaja msikitini kuna muhadhara, ukaja ukakaa kusikiliza ili ufaidike na dini yako, ujue usilolijua, ukumbuke unalolijua, una thawabu kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu zako unazozipata zalingana na thawabu za haji na umra. Kwa sababu inaweza kuona mmekaa msikitini mimi nusu saa, saa moja kasirobo nasikia darasa, poteza wakati hapa. Lakini kumbe wewe watu kuwa hasanati nyingi sana kwa kipindi kile ulichokaa cha dakika 10 au nusu saa au saa moja kasorobo. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khaira au yuallimahu kana lahu ka ajri hajin tamman hajjatahu. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kwenda msikitini, la yuridu, mtu yule kwenda msikitini hataki kitu, illa an yataallama khaira, isipokuwa nia yake amekwenda msikitini kwenda kujifundisha mambo ya kheri, au yuallimahu, au kwenda kuwafundisha wenzake kheri, ndilo lilompeleka msikitini. Mtume asema kana lahu ka ajri hajin taman hajjatahu, atapata malipo kama ya yule aliyekwenda kuhiji, tena hija iliyotimia. Kwa ndugu yangu Muislamu, tukua bishara hapo ulipokaa wewe umekaa kujifundisha kheri, tukua bishara kwamba wewe unapata thawabu kama anazopata yule aliyekwenda wapi? Haji. Na madakika tu, hata lisaa halifiki, lakini umetuma hasanati nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usione kukaa darasani wapoteza wakati, usione kukaa kwenye darasa kusikiliza wapata hasara, bali wewe tukua bishara unapata thawabu nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia mpendelee mwenzako. Ukiona mwenzako ana tabia, darasa likianza yeye hutoka, jaribu kumpa nasaha naye pia abakie siku nyingine kwa hikma na busara, ili naye pia apate, kwa sababu ahibba linnas ma tuhibbu linafsika. Ndugu yangu Muislamu, kuhudhuria darsa au muhadhara inayoweka msikitini unapata thawabu za haji tena iliyokamilika. Lakini maala asafi shadid, tunawaona watu wengi wanafanya uvivu, wanajiweka nyuma nyuma katika kuhudhuria mihadhara na katika kuhudhuria madarsa. Lakini la kusikitisha, katika sehemu ambazo hupati thawabu utapata dhambi, si wavivu sisi, Na hatutaki kuchelewa, tuko mbele mbele mbele. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atuwafikie katika hili. Tunaposikia kuna darsa msikitini, basi tumiminike katika milango ya misikiti ile ili tupate thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kana salafuna salih rahimahumullahu ta'ala, walikuwa wale waja wema waliotuchangulia, Mungu awarehemu, yusafiruna fi talabil ilmi, walikuwa wakisafiri wakiata miji yao kwenda kutafuta elimu. Mtu atoka mfano Malindi anakwenda Nairobi kutafuta elimu. Mtu anatoka Nairobi anakwenda Kisumu kutafuta elimu. Mtu anatoka Lamu anakuja Malindi kutafuta elimu. Yusafirun fi talabil ilm, wale waliotutangulia. Lakini mambo yamebadilika. Hivi leo imekuwa alulama humul ladhina ya'tuna min mudunin ba'ida litaqdimi ad-durusi wal muhadharat. Mambo yamebadilika kinyume chake. Badili wale wasiojua kwenda kuwatafuta wanaojua wawafundishe. Imefika wakati sasa wale wanaojua ndio huwatafuta wale wasiojua kuja kuwafundisha, tena kwa nguvu, wenyewe hata hawataki. Nataka mshukuru Masjid Sheikh Nasr, mumekaa darasani hapa Waislamu wa kuhesabika, lakini kuna misikiti mingine utakwenda hapa hapa Malindi na kwengineko, ukipata watu 10 basi wewe sema alhamdulillah waliokaa. Na katika hao 10 pengine 6 wamelala, ambapo wamekaa wako macho ni wangapi? Ni 4. Ndio hali tuliofikia. Tumwambia Mungu hatuna haja na dini yako, hatuna haja na kitabu chako, hatuna haja na kujua maneno ya mtume wako, sisi tosha, isingoja kufa kwenda peponi. Na ndio dalili hiyo. Lakini waja wema waliochangulia walikuwa wakisafiri wakiata miji yao kwenda kutafuta elimu. Sisi elimu iko hapa Malindi, lakini sema mimi na mashughuli bwana, wakati wa kusoma ulikwisha bwana, mimi sasa na mashughuli mengi. Masahaba walisoma wakiwa watu wazima na wakapata elimu, wakawa wanazuoni, wakawafundisha na wengine. Sisi leo mtoto kutoka madarasa miaka 15, 14, 13 amekuwa hawafiki kamwe, huyo amekuwa na masomo ya dunia kisha maneno basi mpaka tuwe kaburini taenda kusomeshwa na Munkar na Nakiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana tubadilikeni kama Waislamu, tujaribuni kutafuta elimu. Bila ya elimu hatuwezi kufika mahala. Hata moja Qur'ani asema fa'lam, kwanza jua, kisha ndio ufanye. Huwezi kuja msikitini kuswali hujui swala yaswaliwa vipi, hujui arkanu salati ni ngapi, hujui mubtilatu salati ni nini, hujui sunanu salati ni nini. Ndio utaswali siku ya kiyama, swala zako utapigwa nazo za uso. Wewe ni Muislamu, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin. Lakini mwenzako leta kwambia, hebu mfasirie na mimi kuanzia alhamdulillah mpaka ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, utaona kuna kichwa. Hayo mambo ya wanazuoni bwana, hayo mambo ya mashehe bwana. Nao ni Muislamu. Kwa nini hutaki kujua? Kuna dharura, tusomeni dini yetu. Na kusoma dini ni hivi hivi, utasoma kuja darasani utapata aya moja, utapata hadithi mbili, ndio umesoma. Kesho, kesho kutwa, kwa mwaka una aya chungu nzima, una hadithi chungu nzima umezijua. Kwa tujaribuni sana kuhudhuria madarasa katika misikiti na kwengineko. Lengo tujue dini yetu, lengo la pili tupate hasanati za wale waliokwenda haji, tena hija iliyotimia. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye atatoka kwenda kutafuta elimu atakajue hili, huyu anahesabiwa yuko katika sabilillah mpaka atakaporudi pale nyumbani kwake. Unaandikiwa hasanati wewe umetoka kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tukumbuke hili pia lingine, ya kwamba watu wakikusanyika msikitini au mahala kokote wakawa wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasomeshana dini yao, wakiondoka pale huambiwa kumu maghfuran lakum, haya endeni zenyuni sasa, lakini mujue Mungu amefanya nini, amewasamehe. Vikao vyema, vikao vya dini, vya kujua dini na kumjua Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida kubwa.
Lakini leo vikao hizi sisi tunazikimbia, hatuna haja nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kutuonyesha umuhimu wa vikao za Waislamu kwenda kusoma na kusomeshana. Mtume asema man salaka tariqan, mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilma, kwenye njia hiyo yeye alikuwa amekwenda kutafuta ilmu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia sahali muislamu huyo njia ya kwenda wapi? Peponi. Kwa hivyo alilmu nur, ilmu ni mwangaza. Kwa tusomeni ndugu zangu Waislamu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie sahali njia ya kwenda peponi. Hapa twapita, hapa si makao, sisi twaondoka. Kwa tukiona msikitini kuna madarsa, kuna mihadhara, tujilazimisheni kukaa ili tuipate hii bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema, man ghada ila almasjid la yuridu illa an yata'allama khaira au yuallimahu kana lahu ka ajri hajin taman hajjatahu. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tufanyeni bidii sana kuhudhuria majalisul ilm, tuweze kujifundisha dini yetu na tuwe na pupa juu ya amali ambazo tutapata thawabu nyingi ambazo zinalingana na amali ya hija, na tukithirishe kuzifanya amali hizo. Wala haya tuliyoyazungumza, hizi amali bado haijakuondoshea hija yako ya faradhi. Basi ukasema basi kumbe sina haja mimi kwenda haji, hija ninayo hapa hapa. Ile haji yako ukiwa Mwenyezi Mungu amekuwezesha, nenda kama kawaida, na haya mengine uyafanye. Amali ya tano tukimalizia kwa leo, ambayo kwamba thawabu zake zalingana na thawabu za haji na umra, ni Muislamu kujilazimisha kutekeleza swala za faradhi misikitini. Usikubali kuswali swala zako nyumbani. Una afya yako, huna udhuru wowote, kumeadhiniwa, njoo msikitini uswali. Ni thawabu kubwa wazibeba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kharaja min baitihi, mwenye kutoka nyumbani kwake, mutatahhira, hali ya kujitahirisha, umetawadha, ila salati maktuba, ukenda msikitini kuswali swala ya faradhi, fa ajruhu, malipo yake huyu, ka ajri alhaji almuhrim, ni kama malipo ya hija ya yule aliyekwenda kuhirimia hija kule. Kwa hivyo usikae nyuma, kumeadhiniwa, mswala nao nyumbani, watanswali nyumbani, wapoteza thawabu nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tumepata man kharaja min baitihi mutatahhira. Muislamu, jaribu ukija kuswali, tawadha nyumbani. Ukitoka nyumbani kule wewe tayari ni tohara. Ukija hapa wewe ni kupiga tahiyatul masjid, piga kablia yako, ngojee ikimie swala uswali. Lakini mtu kwa maji nyumbani anayo, lakini sema nitaenda kutawadha wapi? Msikitini. Wapunguza punguza, toka ukiwa uko tohara tayari umetawadha na udhu wako, umekuja msikitini kuswali. Wa man kharaja ila tasbihi dhuha, na yule mwenye kutoka nyumbani kwake akaenda msikitini kwenda kuswali salatu duha, hakuna ambalo kwamba limemleta hapa msikitini kusimama yeye isipokuwa ni hilo la kuswali salatu duha, fa ajruhu ka ajri almu'tamiri, malipo yake ni kama malipo ya yule aliyekwenda kufanya amali ya umra. Wa salatun ala athari salatin la laghwa bainahuma kitabun fi illiyin, na yule ambaye kwamba yeye katika maisha yake atakuwa swala baada ya swala, yeye hapitishi kipindi, kila adhuhuri amemaliza angoje asiri tayari, asiri amemaliza dhuhuri tayari, na hafanyi upuzi kati ya swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Mtu huyu huandikwa yeye ni katika wale wa illiyin, watu wa wapi? Wa peponi. Ndugu zangu, hizi ni fadhila kubwa zinazopatikana kwa Waislamu ambao watadumu katika kutekeleza swala zao za faradhi. Kwa hiyo tusirudi nyuma vile vile, shetani akatudanganya Nafsi zikatudanganya, si nkuswali tu, watanswali nyumbani. Hapana, wapoteza hasanati nyingi. Njoo uswali msikitini nyuma ya imamu ili upate hizi fadhila ambazo kwamba zapatikana. Hapa kuna swali, kwani nikiswali nyumbani na mke wangu na wanangu si jamaa? Ni jamaa. Kwani nikiswali nyumbani na marafiki zangu, pengine kuna wageni wamekuja, tukaswali jamaa nyumbani, si jamaa? Utapata zile daraja 25 au 20 na ngapi na 7. Lakini kuwa na pupa Muislamu ala adai hadi salati fil masjid, kutekeleza swala hili msikitini, ili uzidishe thawabu zako, ili upate thawabu za aliyekwenda haji au aliyefanya amali ya umra. Ndugu zangu Waislamu, hili vile vile la kuswali swala jamaa misikitini limekuwa ni jambo geni. Laiti sisi hapa Malindi na miji mingine tulionao jirani za Malindi tutaswali misikitini, hakika sote Waislamu, hii misikiti haitutoshi, itajaa yote watu tuswali nne. Lakini angalia Ramadhani, utaona angalau kidogo hapo jambo, lakini Ramadhani ikiisha utakuta Waislamu wamepungua. Kwenda wapi? Ndio hivyo sasa, ushatukuliwa na nafsi zao, ushatukuliwa na shetani, ngoja Ramadhani nyingine hii ije. Lakini Mungu yuko miaka yote, Mungu yuko miezi yote, Mungu yuko siku zote, si Ramadhani peke yake. Kwa tujaribuni insha Allah, tuwekeni nia, tuwakumbusheni na wenzetu wanaopuza puza hizi swala za jamaa, watoke katika hiyo barabara, si barabara nzuri, warudi katika barabara safi aliyotuatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposikia adhana tuwe na hamu kukimbilia misikitini, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi wasema, man sami'a nida falam yatihi fala salata lahu illa min udhri, yule mwenye kusikia nada adhana ya sala kisha asiende kuswali na adhana amesikia, fala salata lahu, huyo hana swala illa min udhri, ila kwa nini? Kwa udhur. Hii ni hadithi pia hii iko. Sasa utakuta hadithi hii ya msukuma Muislamu, yampa nguvu Muislamu ili asikose swala ya jamaa nyuma ya imamu kwenye nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakuwa na pupa, tukimalizia kutekeleza swala za faradhi msikitini kila siku, atapata thawabu za hija tano, swala tano fajri mpaka isha. Kwa siku moja wewe unahesabiwa umehiji mara tano. Hebu niambie, hija moja peke yake wewe uko safi ni kwenda peponi. Je, kwa siku unahesabiwa umehiji hija ngapi? Tano. Na katika mwaka ikiwa utaswali swala ya jamaa nyuma ya imamu, unahesabiwa kwa mwaka mmoja umehiji hija 1800. Ukaswali swala ya jamaa kwa miaka 10, unahesabiwa umehiji hija 18,000. Sasa hebu niambie wewe, kwa miaka 10 umeswali jamaa swala zako za faradhi, kwa Mungu umeandikiwa thawabu za hija 18,000. Huo moto huu utaingia na njia gani wewe? Huna njia ya kuingilia motoni. Wewe ni mtu wa kwenda wapi? Peponi. Ikiwa hija moja huna dhambi, wewe yako mpepo. Je, hija 18,000? Je, hija 1800 kwa mwaka? Ina maana ni mtu wapi wewe? Wa peponi. Lakini tuwapuza swala za jamaa, kila mmoja anaswali vile anavyotaka. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujaribuni sana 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 kushikamana na hizi amali tano tulizokumbushana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ili tupate thawabu za yule aliyekwenda hija iliyotimia na tupate thawabu za yule aliyekwenda kufanya amali ya umra iliyotimia. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie uongofu wake. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie radhi zake. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo yetu inshallah. Nikimalizia kumi la mwisho la yoyoma, yasikosei leo ni 27 kwele grupu iliyofunga mbele, grupu ya pili ni 20 Na sita. Waislamu, Mungu atuongoze inshallah, tuwe kitu kimoja. Lakini ala kuli hali kwamba Ramadhani imeisha. Sasa la kufanya hizi siku tatu nne zilizobakia, tung'ang'aneni, tuongezeni spidi katika kufanya ibada. Siku hizi 10 za mwisho, 10 la mwisho, nakumbusha tena, ndilo 10 ambalo kwamba hupatikana ule usiku wa nini, wa cheo. Tujilazimisheni sana kuutafuta huo usiku wa cheo, wala usiwe na hamu kama ule jamaa aliyosema aliona Lailatul Qadr rangi ya yellow. Haionekani. Wewe fanya ibada, ule usiku ukikupitia Mwenyezi Mungu anakuhesabu umefanya ibada kwa muda wa miaka 83, tena ibada iliyofanyaje, iliyokamilika. Wazee, vijana, kina mama, mabarobaro, tusirudi nyuma. Pepo ni ya kila mtu mwenye kuitafuta, si ya wazee peke yao. Pepo si ya mashehe peke yao. Pepo ni ya kila Muislamu mwenye kuitafuta, mkubwa mdogo, mume mke. Vile vile kuna sunna Ramadhani ikiisha tuliwekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ya zakatul fitri. Tusidharau, usiwe na tabia na hamu ya kupewa tu. Yule anayekupa si mjinga. Yule anayekupa ana matumaini huko mbele anapokwenda, kile alichokupatia cha fitri tikamfae. Wewe hutaki kuweka zawadi kwenda kukufaa, unataka kupewa tu. Mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Ina maana mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Nipe tu, wewe unataka kupewa tu, unataka kupewa tu, wamwekea nani? Toa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa zakatul fitri ni muhimu sana. Kwanza, ikiwa katika saumu yako kumeingia doa, zakatul fitri hukusafishia ile doa la saumu yako, saumu ikawa safi. Pili, kuna Waislamu wenzako maisha yao ni ya chini, ni Idi, lakini masikini angalia mlango wa kulia na mlango wa kushoto, hajui afanye nini, na pengine ana na watoto maskini. Kwa hivyo ukimpa siku ile anafurahi, anajua na mimi nimepata cha kufanyaje chakula katika hii siku ya leo ya Idi, na mimi nitafurahi kama watakaofurahika Waislamu wenzangu. Zakatul fitri kama tunavyotoa ni kilo 2.25, lakini tunaambiwa tukitoa 2.5 ni aula zaidi, kwa sababu umetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zakatul fitri sunna muakkada zaidi ni siku ile ya Idi, kabla hujaenda kuswali salatul Eid, kwanza utoe zakatul fitri, alafu ndio msikitini ukaswali swala ya Idi. Wenye kupewa tawajua. Lakini pia zakatul fitri waweza ukatoa kabla ya Idi kwa siku moja au kwa siku mbili, lakini bora ni siku ile ya Idi, kabla ya swala ya Idi utoe, halafu nenda msikitini ukaswali Idi. Mwenyezi Mungu atujalie ni minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم وكل عام وأنتم بخير.